Nchini na tumepongeza pendekezo la serikali ya Rais William Ruto kufutilia mbali shule za bweni katika shule za msingi kote nchini, na imesema uamuzi wa serikali utaimarisha maadili miongoni mwa wanafunzi kwa kuwa wazazi watapata muda wa kukaa na wana wao na kuwaelekeza ipasavyo. Aidha, KNUT amewasihi serikali kuangazia kwa kina maslahi ya walimu ili kupunguza ongezeko la visa vya msongo wa mawazo ambavyo vimeshuhudiwa katika sekta hiyo.
Very much. You are very much. I also want to recognize.
So the idea of the government of having boarding schools abolished to Kenya National Union of Teachers is most welcome, because we must make education affordable to every other parent. So our take is just as proposed by the government. So even as the government pronounces abolishing of secondary schools, I'm very sure that it is not a one-off thing. It will have to be very gradual and accommodative to the existing boarding schools.
Tutakuwa na wanafunzi kutoka grade 7, 8 and 9 katika shule zetu za msingi. Hilo ni wazo murwa kabisa na tumekubaliana, sababu kwa kweli hawa watoto tunawapenda na tunawajua vyema kabisa sasa kama walimu wa shule za msingi. Kwa hivyo ni jambo nzuri, na sisi kama walimu wa shule za msingi tumekubaliana nalo na tutawashughulikia vilivyo.
Zile infrastructure kwa primary schools ziko katika hali duni sana. Ningeisihi serikali yetu kuu ijaribu kuingilia kwa hayo maneno ya infrastructure, tuwe na madarasa mazuri na tutafurahia kwa sababu at least walimu tuwe na raha kidogo. Inajulikana kwamba walimu wengi wa primary walikuwa very frustrated, hata wengine walikuwa wanakunywa madawa, wanapoteza uhai kwa sababu za zile dhiki ambazo tulikumbana nazo.
Vile walimu wetu, je, wanatakana kupewa mafunzo zaidi mpaka hadi shuleni tupate kuendelea pamoja, tusije tukawapotoze, bali tuwaelekeze jinsi inavyotakana.
Naam, tukiachana na hayo na kuingia katika kaunti ya